Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town, na kama kawaida hii ndo chemba pekee ambapo unapata stori zote hoti hoti za moto ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Yes, sasa stori kubwa nayokuletea hapa muda huu inamuhusu Harmonize Konde Boy Jeshi. Hapa namzungumzia Harmonize mwenyewe ambaye ameachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Ushamba. E bwana, asubuhi hapa nimekuletea maoni ya mashabiki kuhusiana na video hii ambayo kuhusiana na wimbo huu ambao watu wengi waliuchukulia kama wimbo wa kawaida sana kutokana na jinsi ambavyo aliufanyia promo, alafu na kile alichokiimba design fulani hivi kama havina uhusiano, wakati yeye akisisitiza kwamba hiyo ni worldwide hit, kwamba ni wimbo ambao utavuma duniani kote. Sasa usiku huu bwana ameachia video ya wimbo huu ambayo bwana mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni bonge moja la video ambayo amesimamia mtu mzima Hanscana. Kama unavyoona hapo ni ametumia creativity kubwa sana. Hanscana ni director wa video nchini Tanzania na ametumia akili kubwa sana kupata uhalisia wa kile ambacho amekiimba Harmonize na mistari yote ndani ya wimbo huu wa Ushamba. Sasa story kubwa ambayo nimeona nikusogezea hapa bwana ni kuhusiana na content ya video hiyo. Kuna mstari ambao ulikuwa umemake headline sana ambapo Harmonize alisikika akisema kwamba halina meno hilo Simba zee, kila dem likipita lazima litangaze. Sasa watu wakaanza kurelate kwamba Simba zee ni nani, kwamba Simba ni Diamond Platnumz, unafahamu anajiita je, alivyokuwa anasema Simba zee kwamba sasa hivi halina meno na kila dem likipita lazima litangaze, alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz kweli au basi tu ilikuwa ni maneno ili kusudi kupata vina katika wimbo? Japokuwa kwenye kupitia kwa sasa kwa Instagram aliposti kipande hicho akasema kwamba maneno hayo hayahusiani kabisa na mtu moja kwa moja, japokuwa utani ambao una ukweli ndani yake kidogo unanoga. Sasa watu wakaanza kujiuliza, anamaanisha nini anavyosema kwamba utani ambao una ukweli kwa mbali kidogo kwa mbali unanoga? Maana yake ni kwamba kweli anamaanisha kwamba Diamond leo hii Harmonize ni wa kumuita Diamond kwamba ni Simba zee. Sasa maswali yalikuwa ni mengi kuhusiana na hilo, na watu wengine wakabaki kusema kwamba hiyo ni kazi ya kisanaa, na mara nyingi mtu anapokuwa ametumia ubunifu wa lugha katika kuandika maneno au kugani mashairi yake, basi tafsiri yake ni wewe mwenyewe utakavyoelewa. Lakini sasa imekuja kuthibitishwa kwamba kweli alichokimaanisha ndani ya wimbo huo alikuwa anamlenga Diamond Platnumz ni video yake hii ambayo unaiona hapa, kwa maana ya bonge moja la shoot ambayo unaliona. Yes, sasa kuna kipande hapo kama umekiona kile baada alipofika wakati anaimba video, alipofika hiyo sehemu ya kwamba halina meno hilo Simba zee, kila dem likipita lazima litangaze, akamweka huyo jamaa hapo anaonekana ni kama pacha wa Diamond Platnumz. Yes, alivuma sana siku za hivi karibuni kwamba yeye ni pacha wa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuimba, kama unavyoona hapo ni kwamba anafanana kidogo, kama muona hapo anafanana sana na Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja kabisa watu wakadhibitisha kwamba kile alichokimaanisha hapo bwana alikuwa amemlenga Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wameonekana kama kumwandama hivi Harmonize kwamba sawa, amekuwa akifanya nyimbo nyingi sana za disi kwa siku za hivi karibuni, lakini hakupaswa kuvuka mipaka kiasi hicho, kwamba leo hii yeye kumtamkia Diamond Platnumz kwamba ni Simba zee, kwamba hana meno kweli mtu ambaye aliweza kumsimamisha na kumfikisha hapo alipo mpaka tukamfahamu leo hii anaitwa Harmonize. Ni kazi kubwa kabisa iliyofanywa na the CEO himself Diamond Platnumz. Lakini katika sanaa ndo hivyo, na Diamond pekee aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Hili swala la ushindani kwenye mziki linapaswa kuwepo ili kusudi burudani izidi kuwa kubwa zaidi, kwamba kunapokuwa kuna pande mbili zinavutana kidesign fulani hivi, mziki na biashara inakuwepo. Kwa hiyo yeye kwake hana shida na masuala hayo ambayo yanaonekana kuwepo na mabifu hayo ambayo baadhi ya wasanii wameonekana kama kutaka kuyaleta. Kwake yeye amesema hana shida kabisa na yanapaswa kuwepo ili kusudi mziki uendelee kunoga. Lakini sasa kwa kipindi hiki, kwa staili hii bwana, hebu naomba nisiongee sana. Nachokuomba tu mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida, ukijaribu kudadavua hiki ambacho amekimaanisha Harmonize katika video hii kwamba je, unadhani ni sahihi alichokifanya Harmonize au wewe unamshauri vipi kwamba anapaswa kuomba radhi kwa alichokifanya au basi tu ni mziki na tuichukulie hivyo tuendelee kama ilivyo? Hebu dropisha comment yako hapa alafu mimi nitapita nayo. Lakini tukirudi sasa kwenye video hiyo ambayo unaiona hapo, kwa maana ya ubunifu alioonyesha Hanscana ndani ya video hiyo ni mkubwa kupitiliza. Nadhani unaweza ukaona mandhari kwa maana ya locations ambavyo amezitengeneza. Ni location moja amazing sana, na amejaribu kuweka matukio halisi kwamba yani kila alichokiimba Harmonize mle ndani kimeonekana kwamba kila kitu kimebeba muhusika wake. Kama umeona hapa kuna wahusika mbalimbali ambao kila mmoja ameelezea tabia ambazo ameziongelea mle Harmonize na kuzieleza kwamba ni tabia za kishamba. Unaweza ukaona hapo huyo ambaye anaenda kumpakia mkongo demu asiyemjua ni tabia ya kishamba, au huyo ambaye ameenda kunywa alafu mwisho wa siku hajui nani anamlipia ni tabia za kishamba, na tabia zingine nyingi ambazo Harmonize amezitaja kwenye ngoma hii zote zimeonekana kabisa live na amezipa uhusika wa wahusika ndani ya video yake. Kwa hiyo kiujumla ni bonge moja la kichupa ambalo limesimama kiuhalisia na Hanscana kiukweli amelitendea haki, na watu wengi zaidi wameonekana kumpongeza kwa hilo, japokuwa wapo ambao wameendelea kusimamia misamo yao kwamba japokuwa Hanscana amejitahidi kutoa video kali kabisa kama unavyoona hapo ili kuweza kusupport wimbo huu, lakini bado ni wimbo wa kawaida sana, kitu ambacho Harmonize ameendelea kukipinga kwa kufanyia promo kubwa sana, akiposti video ambazo zinaonesha watu kadhaa kadhaa wakiarudi na kudance video hiyo ambayo imaamini wakidansi wimbo huo wa Ushamba ambao yeye ameuita kama ni wimbo ambao unaenda kuwa ni worldwide hit, kwamba ni wimbo ambao unaenda kuwa dunia nzima. Kwa hiyo story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wakati huo Diamond Platnumz yuko busy na wanaye Tiffah pamoja na Nillan akiwa na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, huku upande wa pili Harmonize ndo kwanza anapromote video yake huku akiendelea kutupa madongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa swali ni je, Diamond Platnumz atastopisha kwanza hizo tu anazozifanya sasa hivi na wanaye ili aweze kuachia ngoma? Maana tunajua yuko vizuri na yeye, si ajabu ukasikia tu kesho na yeye amelipua. Maana anatuambia kwamba kabla ya mwaka huu kuisha kuna nyimbo zaidi ya 40 zipo store na zinapaswa kutoka. Sasa yetu macho, hebu acha tuendelee kusubiria nini kitafuata. Lakini kabla hujaondoka, gonga like hapo chini. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV. Yes, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Endelea kuwa nasi, ukae usikae mbali, kaa karibu kabisa na sisi. Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Kwa wakati mwingine,